Dakika 90 za mchezo kati ya mnyama Simba dhidi ya Pamba Jiji zimeweza kumalizika na sisi Dost Media tumeweza kuzionea dakika 90 hizo kwenye kibanda umiza hapa Makumbusho, ambapo tumeshuhudia mnyama Simba akila kipolo chake akiondoka na alama tatu muhimu. Hapa nipo na mzee wangu, yeye aweze kutuambia ni shabiki wa timu gani, lakini pia ataweza kutuambia namna mchezo alivyouona. Jina langu ni Maunga Junior, lakini kwa upande wa kamera amesimama Eze. Moja kwa moja sasa tukazungumze na mzee wangu. Mzee, habari ya wakati huu?
Habari za wakati huu, alhamdulillah, shwari tu, raha tu, raha mustarehe.
Uko vizuri? Bwana, hapa mtaani kujua kama mzee nani?
Mzee Ndangula naitwa jina langu, Ndangula, Ndangula.
Mzee Mlangula. Bwana mzee Mlangula, wewe shabiki wa timu gani?
Simba Sports Club.
Wewe ni nyama.
Simba Sports Club.
Bwana, kwanza nikupongeze kwanza kwa ushindi ambao umeupata.
Asante sana, kubali.
Bwana, unaweza kuongea kitu gani juu ya matokeo ambayo umeyapata? Bao nyingi, vipolo vinalika kweli kweli.
Kwanza kubali Simba timu kubwa.
Ndio.
Timu ndogo kama zinakuja kujaribu kushindana na Simba zinapoteza muda bure.
Ndio. Yeah.
Simba timu kubwa Tanzania na Afrika Mashariki kwa jumla.
Yeah.
Wewe angalia sasa hivi Simba yuko fainali kombe la shirikisho ambalo linasimamiwa na CAF.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yeyote anayekuja nyuma yetu tunamkanyaga tu.
Ah, babu acha kuniambia hivyo.
Huo ni ukweli wenyewe hasa, yoyote anapigwa tu. Yaani akivumilia dakika 90 kwenye penalti tunampiga tu.
Na leo mmeshinda goli moja tu la penalti.
Yale makosa madogo madogo tu. Mkubwa anaweza ukamshika mkojo asiweze kwenda chooni ukamtoka. Ile ni bahati mbaya.
Umemwona Budo?
Niseme nini bwana, ile timu inasukwa bwana, timu imesukwa ile. Ile timu imesukwa.
Au sio?
Hawa ndugu zetu nyuma mwiko hawa wataipata.
Ehe.
Watake usitake wataipata.
Wao wanasema wachezi.
Na ukifanya ubishi na mtu mkubwa matokeo yake wewe utakosewa radhi tu.
Ah.
Kweli kabisa, ukifanya mchezo, ukifanya ubishi na baba yako utakosewa radhi, utatembea uchi tu.
Acha kuniambia hivyo.
Waje iwe mchana iwe usiku, sisi tuko tayari, tutakutana nao.
Wao wanasema wanaogopa mbuzi na wazee wa Simba.
Mbuzi wangechukua wakaenda wakachinja.
Mbuzi?
Wangechukua wakaenda wakachinja, kwa sababu walikuwa na mabausa wao. Bausa naye atamziwia. Sisi tumeshindwa kuingia kwa mabausa, watamshinda mbuzi?
Ehe.
Hawamsiwezi kumshinda mbuzi.
Bwana, mchezo ujao mnacheza na KMC. Kipolo cha mwisho mnacheza iko mzee wangu.
Kama unajua yale yale timu Simba timu kubwa.
Matumaini yako nataka uniambie leo.
Simba timu kubwa, usifanye ubishi la timu kubwa. Timu kubwa sio tumejipa wenyewe. Tumepewa na CAF. Kwenye renki ya CAF barani Afrika sisi watu watano.
Ndio.
Simba Sports timu ya 5 barani Afrika.
Mwaka mnavimba au Simba? Mwaka mnavimba kweli kweli.
Tunajitutumua, tunajiachia, tunajishebedua kama unavyoona hivi. Leo tupiga goli 5 na atakayefuata akifanya mchezo anapiga goli 5. Ashindani na sisi, yeye hatuheshimu. Hao hawakutuheshimu hao.
Walikuja vibaya.
Walikuja vibaya, hawakutuheshimu hao.
Wakaingia kwenye mfumo.
Wakaingia kwenye mfumo, tumwapiga goli 5-1. Haki ya Mungu.
Huu mwaka tutegemee nini kutoka kwa Simba? Unaweza ukachukua makombe yote?
Raha mustarehe. Kombe kwanza sisi haya makombe madogo madogo ya TFF haya tunaweza kumwachia hata Yanga akachukua kikombe, lakini kwa ujinga wake atakuwa hachukui.
Ehe.
Msikia bwana?
Ndio.
Lakini sisi macho yetu sasa hivi yuko kwenye CAF, shirikisho la kombe la shirikisho la bara la Afrika.
Ndio. Ndio.
Ndio haswa nataka kulichukua, ambalo hili jina la Simba litafutika, itakuwa Yanga kacheza na mabingwa watetezi wa shirikisho, ndio atakavyotuita sasa hivi.
Wanasemaje?
Wanasema leo Yanga kacheza na bingwa mtetezi wa shirikisho, sio Simba tena.
Bwana, lolote la kumalizia ambalo nataka kuambia mashabiki wengine wa Simba?
Washabiki wenzangu wa Simba, tuungane tu, tujaze uwanja tarehe 15, tujaze uwanja.
Ndio. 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 Hiyo kwenye mechi ya dabi hiyo.
Umesikia bwana? Hiyo mechi ya fainali bwana Adabi anajua nani?
Mechi ya dabi, mechi ya finali tarehe 17. Ya kwanza mchezo wa pili tarehe 25.
Tarehe 17 tujaze, tarehe 25 tujaze uwanja hapa.
Tarehe 25.
Ndio silaha yetu kubwa Simba, wana Simba.
Ndio. Ndio.
Tumepata kikombe cha wanachama bora au mashabiki bora barani Afrika, Simba Sports Club.
Ndio.
Hakuna timu nyingine. Rekodi tunavunja sisi na rekodi tunailinda sisi. Hawa ndugu zetu nyuma mwiko hawa. Hawa wanajiingiza ingiza tu, hawajulikani bwana.
Bwana, mimi kushukuru sana.
Asante sana bwana.
Bwana, huyo ni shabiki wa Simba ambaye yeye ameweza kutoa tambo zake kutokea hapa Makumbusho. Nikwambie tu kama bado usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment.